الحمد لله رب العالمين. يا رب يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. يا رب يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. يا رب اشف كل مريض وارحم كل ميت من أموات المسلمين. يا رب ارزقنا الحلال ولو كان قليلا وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام ولو كان كثيرا كما بعدت بين المشرق والمغرب، برحمتك يا أرحم الراحمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na darsi yetu ya Lamiyatu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, tutaanza kwenye nukta ambayo inasema waqad iqtadat hikmatullahi ta'ala an yahdiya man yasha'u. Waqad iqtadat hikmatullahi, na kwa hakika imekwisha hukumu hikma ya Mwenyezi Mungu iliyokwenda mbali, Taala aliyetukuka, an yahdiya, kumuongoa Mwenyezi Mungu, man yasha'u, yule amtakaye. Hikma ya Mwenyezi Mungu imekwisha amua hivyo. Wa dhalika fadluhu, na kumuongoa Mwenyezi Mungu amtakaye ni fadhila zake, wa rahmatuhu, na rehema yake kwa kiumbe hicho ambacho amekitaka Mwenyezi Mungu kukiongoa katika njia iliyo sawa. Wa an yudilla man yasha'u, na hikma ya Mwenyezi Mungu imeamua kumpoteza mbali, kumachia apotee yule ambaye amtakaye. Wadhalika, na kufanya hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu kumachilia mbali mtu apotee, adluhu, ni uadilifu wake, kwa sababu amechagua mwenyewe. Anakochagua mtu basi Mwenyezi Mungu anamachilia mbali, anampeleka huko anakopenda yeye mwenyewe. Basi hikma yake Mwenyezi Mungu ilivyoamua, an yudilla man yashau, ni kumachilia mbali apotee yule amtakaye. Wadhalika, na kufanya hivyo Mwenyezi Mungu kumachia kiumbe ambaye hasikii la msoma adhana. Basi kwa hakika maamuzi ambayo anaamua Mwenyezi Mungu ni kumachilia mbali. Wadhalika adluhu, na huo ndio uadilifu wake Mwenyezi Mungu. Hamkamati mtu, hamlazimishi mtu, anakochagua mwenyewe mja, basi Mwenyezi Mungu anamsaidia, anampeleka huko ambako yeye amechagua. Ikiwa unapewa nasaha na wenzako katika mambo ya dini ukawa mkaidi, basi Mwenyezi Mungu anakuachia, anakupeleka huko unakotaka wewe mwenyewe.
Majanga yatakayokukuta utakuja kuilaumu nafsi yako, lakini Mwenyezi Mungu yeye hamachii kabisa mja wake iwapo atakubali kheri, na atakapotakataa basi anamachia ende huko alikochagua yeye mwenyewe. Dhalika adluhu, huo ndo uadilifu wake Mwenyezi Mungu aliyemtukufu, kwa sababu angalimkamata kwa lazima bila shaka pangeonekanika kwamba yeye Mwenyezi Mungu anawalazimisha watu waingie katika dini, lakini yeye Allahu Subhanahu wa Ta'ala la yadhlimu ahada, hamdhulumu yoyote kabisa, kwa sababu alhama kulla insanin, amemfahamisha kila mwanadamu taqwahu wa fujurahu, uovu uchaji wake na uovu wake, kila binadamu Mwenyezi Mungu amemfahamisha. Walau alima Allahu fihim khaira, na lau Mwenyezi Mungu angalikadiria kuwafahamisha hao ambao wakaidi, angejaalia kuwafahamisha kheri, la asma'ahum, lau Mwenyezi Mungu angekadiria kwao kwamba kuna kheri kwa yale ambayo wanaambiwa, kuna kuwa na usikivu kwa zile nasaha ambazo wanapewa, la asma'ahum, Mwenyezi Mungu angalikadiria hivyo, yeye angaliwasikilizisha nasaha ambazo wanapewa. Si kwamba Mwenyezi Mungu aya hii lau tukaitafsiri kwamba lau kama Mwenyezi Mungu angalijua, hapa itaonyesha wazi kama kuna upungufu fulani kwamba Mwenyezi Mungu hajui. Kwa hivyo iendeshe kama vile ambavyo wamekwenda wanawachuoni katika kuitafsiri. Lau Mwenyezi Mungu angalikadiria kwao kheri, basi kwa hakika la asma'ahum, ingelikuwa kuna alama kwao ya kusikia mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu wallahi asingaliwacha kupotea, angaliwasikilizisha kheri hizo. Walau asma'ahum, na hata kama Mwenyezi Mungu angaliwasikilizisha kheri hizo, latawallau, wangalikwenda kinyume nazo, wahum mu'ridun, na wao wanapuuza maneno ya Mola wao, kwa sababu kwao hayawasaidii, kwao hayana maana, kwao hayawaingizii mshahara benki kila wakati, kila mwezi. Wakawa angalau wanakwenda kucheki kila mwezi, kila tarehe inapofika anaenda kuangalia mtu kwenye akaunti yake kimeingia kiasi fulani, hawasaidii eti. Kwa hiyo utaona viumbe wengi wa Mwenyezi Mungu mu'riduna, wanapuuza kabisa maonyo ya Mola wao, wanadharau kabisa maneno ya Mwenyezi Mungu. Waman saa fi dhalali, na yoyote atakayekwenda katika upotevu, adallahu Allahu, ukenda katika njia ambayo mbaya, Mwenyezi Mungu anakuachia, anakupeleka huko anakopenda mwenyewe, anakupoteza kabisa. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu kasema, falamma zaghu, walipoachana na maneno ya Mwenyezi Mungu, azagha Allahu qulubahum, basi Mwenyezi Mungu akazipoteza kabisa, akazitepusha nyoyo zao kuyafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu. Ai, maana yake ni kwamba falamma adalu an ittiba'i alhaqi, walipoacha kuifuata haki viumbe, maa ilmihim bihi, pamoja na ujuzi wao kuitambua haki hiyo katika Bani Israila, basi azagha Allahu qulubahum anil huda, Mwenyezi Mungu aliziepusha nyoyo zao zikawa hazitambui mwelekeo ule mzuri ni upi, zikawa zinatangatanga nyoyo hizo. Waaskanaha ashaku, na Mwenyezi Mungu nyoyo hizo akaziwekea wasiwasi, walhirati, na kuemewa, walkhudhlani, na udhalilifu. Mwenyezi Mungu akazibandika nyoyo hizo udhalilifu. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wanuqallibu afidatahum, na sisi tunazipindua nyoyo zao, wa absarahum, na macho yao, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kama vile ambavyo hakuamini mara ya kwanza kabisa, basi nyoyo zao tunazipindua kabisa, tunazibadilisha, tunazipeleka kwingine, kwa sababu hawako tayari. Wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, na tunawaachilia mbali katika upotevu wao, wanazama zaidi, wanapotea zaidi, kila wakiangamia sisi tunawaachia zaidi, waangamie zaidi, wateseke viumbe zaidi.
waone ukweli wa maneno yetu. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu akasema tena, waman yushaqiqi rasula, na yoyote atakayeonyesha jeuri ya kumpinga mtume kwa lile ambalo anamuelekeza, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa yeye na uongofu, wayattabi'i ghaira sabili almu'minina, na akakubali akafuata njia isiyokuwa ya waumini walioambiwa wafuate, walioambiwa wapite, nuwallihi ma tawalla, namuelekeza kule ambako alipenda mwenyewe kuelekea, wanuslihi jahannam, na baadaye tutakuja kumtumbukiza katika moto wa jahannam, wasaat masira, na huo ndio ubaya wa marejeo, kurejea kiumbe dhaifu sana kabisa pahala pabaya motoni. Tayib, wallahu, na kawaida yake Mwenyezi Mungu alivyo, la yahdi alqauma alfasiqina, hawezi kuwapa uongofu watu ambao hawako tayari kukamatana na Uislamu wao. Mwenyezi Mungu anakuwa hawapi kabisa mwelekeo ulio mzuri watu ambao hawakuwa tayari kufuata Uislamu kikweli. Mwenyezi Mungu anawachilia mbali waende huko ambako wanataka. Kama atakwenda kwenye unafiki, basi Mwenyezi Mungu anawaachia, na kama atasema kwamba waende kwenye ukafiri, basi Mwenyezi Mungu kabisa ndo anawaachia. Kawaida yake, la yahdi alqauma alfasiqin, hawapi alama ya uongofu watu mafasiki. Walikulli hayyin aqilin fi qabrihi, na kwa kila kiumbe aliyokuwa hai kwenye kaburi lake, atakapoingizwa kwenye kaburi lake, amalun, kutakuwa kuna matendo ambayo atakabiliana nayo. Kaa unavyokaa, lakini iko siku utaingizwa kwenye kaburi, utakumbana na matendo yako uliyoyafanya hapa duniani. Amalun yuqarinuhu hunaka, atakuwa nayo matendo hayo huko kaburini. Wa yusalu, na ataulizwa na Mwenyezi Mungu kutokana na matendo hayo aliyoyafanya hapa duniani, kaburini akiwa yuko peke yake. Fawarabbika, yamekuwa hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema, la nasalannahum ajma'ina, wallahi sisi tutawauliza viumbe wote, amma kanu ya'malun, kutokana na yale ambayo walikuwa wanafanya hapa duniani. Kila unachokifanya umewekewa malaika wanarekodi na wanaandika kwa unalolifanya. An-nafsu tabki ala dunya, lakini nafsi haina habari na hayo. Nafsi inalia kutokana na dunia, mambo yamekuwa magumu. Waqad alimat, na imekwisha jua kwa hakika nafsi hiyo, anna salamata fiha, usalama wa dunia, tarku ma fiha, ni kuacha yaliyomo katika ulimwengu. Kama utautizama ulimwengu zaidi, wallahi alazim, utakutosa pahala pabaya. Utakuja kujichukizia malakul mauti anashuka kwako, huna lako jambo, unakwenda mbele ya Mola wako ni mweupe pepepe kabisa kama ulivyozaliwa. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hakuna nyumba baada kwa mtu baada ya kufa ambayo ataikaa, illa allati kana qabla almauti yabniha, isipokuwa ile ile ambayo alikuwa yeye mwenyewe kabla kufa, nyumba hiyo alikuwa anaijenga kabla bado malakul mauti hajateremka kwake. Kuna nyumba maalum alikuwa yeye binafsi yake anaijenga, anaimarisha, anaitia rangi, anaitia kila kinachostahiki kwenye nyumba kwa ajili ya makazi. Fa in banaha bikhairin, iwapo mtu nyumba yake hiyo ya kaburini ataijenga kwa kheri, kwa kufanya ibada, kumwabudia Mola wake, akawa hataki ugomvi, bila shaka mtu huyu kwa hakika taba maskanuhu, makazi yake kwa hakika yatakuwa ni mazuri mno, yatakuwa yanapendeza kwenye kaburi. Wa in banaha bisharrin, lakini akisema kwamba nyumba hiyo aijenge kwa upotevu, kila linaloingia duniani analo, khaba baniha, amekula khasara kwa hakika mjengaji wake, amekwenda patupu kabisa, ameangamia. Tayib, Aina almuluku, wako wapi wafalme? Allati kanat musaltanatun, ambao wao walikuwa wanatikisa miji, wako wapi leo? Kina Qarun, kina Haman, wako wapi ambao walikuwa wanaringa, wanatikisa miji, wakigusa kidogo wanapeleka jeshi pahala kuharibu, kuvunja vunja kabisa majumba ya watu, kuonea wanyonge, wako wapi leo? Hatta saqaha bikasi lmauti saqiha, hapana kabisa, hawapo. Walinyosha kabisa glasi ya mauti na yule mnyoshaji ambaye anaonyesha viumbe glasi hiyo ya mauti. Amwaluna lidhawi lmirathi najmauha, mali zetu nazoziona hizi kwa watu ambao watakuja kurithi ndo tunazikusanya sisi. Waduruna, na hata majumba sisi ambayo tunayojenga, li kharabi dari, kwa ajili ya kuvunjwa vunjwa na wakati, kwa ajili ya kubomolewa na zama. Majumba yanapokaa muda mrefu na ikiwa hasa hayakaliwi, mara jumba hilo utaliona linaanza kudondoka kidogo kidogo. Akifariki mtu tu basi nyumba utaiona kwamba iko tofauti. Ikipata mwaka mmoja tu utaiona kwamba nyumba hiyo sasa inaanza alama nyingine kabisa. Duruna likharabi dahri nabniha, majumba yetu haya kwa ajili ya kuvunjwa na zama ndio sisi tunajenga, tunaimarisha. Hatuimarishi akhira, tunaimarisha majumba ambayo yatabomolewa na zama. Tayib, almufradatu, maneno moja moja katika beti hizo. Hayyun aqil, maana yake aljinsu, aljinnu wal ins, ni majini na binadamu, ndio viumbe ambao wamekusudiwa hasa katika viumbe wenye akili. Yuqarinuhu, aliposema Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwamba mtu atakumbana na matendo yake huko akhira ndiyo ambayo atakamatana nayo. Idha mata ibnu adam, anapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu, matendo yake yote yanakatika, illa min thalath, labda matatu anabakia na matendo yake mle ndani, labda kama amefanya sadaqatun jaria, kachimba kisima pahala, amejenga madrasa, kuna sadaka msikitini inahitajika akapeleka, basi hayo ndiyo ambayo yatamsaidia kule kaburini. Tayib, yajiduhu fi qabrihi, maana yuqarinuhu, manake yajiduhu fi qabrihi, atayakuta matendo hayo kwenye kaburi lake. Mulazimun lahu, yanalazimiana naye matendo hayo, kalqarini, kama rafiki. Matendo yanakuwa ni kama rafiki yako. Ikiwa unazo sala zako, naam, falhamdulillahi, ama hapo kwa hakika umebahatika katika waja Mwenyezi Mungu, itakuwa ndo taa yako kaburini kule. Yusalu, manake fi qabrihi, ataulizwa huko kwenye kabri lake. Asharhu, ufafanuzi kidogo. Min aqidati ahli sunnati wal jamaa, miongoni mwa itikadi za watu ambao wanaikubali sunna ya mtume, wanamsikiliza mtume wao anasema nini na wanamkubali, hawampingi kabisa, hawamwendei kinyume. Wao kawaida yao al-imanu binaimi al-qabri, kuamini kwamba kule kaburini kuna neema zake bana cha mchezo. Wa adhabihi, na kwenye kaburi kuna vimondo vyake vya adhabu. Wasuali fihi, na ndani yake kuna masala makubwa mno kabisa. Ukivuka pale kwa hakika ndo ushavuka akhira, lakini ukiangamia pale ni kwamba sema ndo nishaangamia akhira. Kaburi ima ni shimo katika mashimo ya motoni au ni bustani katika mabustani ya peponi, yategemea na vile ambavyo mwenyewe uliishi hapa duniani. Yasaluhu munkarun wa nakiru, ataulizwa mwenye kuingizwa kwenye kaburi hilo na malaika wawili ambao wanaitwa mmoja Munkar na mwingine Nakir. Wa annahu haqqun wa sidqun, na jambo la kuulizwa mwanadamu kaburini ni jambo la ukweli na ni jambo la haki, na jambo la adhabu za kaburi kwa hakika ni ukweli mtupu kabisa, na neema zake ni ukweli mtupu kabisa. Qala Ibn Qudama fi Lum'a, amesema Ibn Qudama fi Lum'a rahimahullahu ta'ala, wa adhabu alqabri, na mateso na adhabu za kaburini, wa naimuhu, na neema zake kaburini, haqqun, ni jambo la kweli. Na kwa kuwa ni jambo la kweli, waqad ista'adha an-nabiyyu, mtume mwenyewe amejilinda kutokana na adhabu za kabiri. Hata mtume ingawa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, amefutiwa, amesamehewa yaliyotangulia katika makosa yake na yajao baadaye, lakini alikuwa anajilinda kutokana na adhabu za kaburi, kwa sababu mambo ya kule sio kama mambo ya duniani. Wa amara bihi, na akaamrisha umati wake kujilinda na jambo hilo, fi kulli salatin, katika kila pale ambapo wanaposwali, mwisho kabisa wa swala yao, jambo wanalojilinda miongoni mwao katika mambo manne, miongoni mwao ni jambo la adhabu za kaburi. Tayib, intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala, yamekomea hapo maneno yake mwanachuoni huyu Ibn Qudama. Wa fi sahihaini, na kwenye vitabu viwili Bukhari na Muslim, min hadithi al-Barra'i, kutoka kwenye hadithi ya Barra'i radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa mtume rehma za Mwenyezi Mungu zimeendee na amani pia akasema, almuslimu, muislam, idha suila fi qabrihi, atapopewa masala mazito kabisa kwenye kabri lake, shahida alla ilaha illa Allah, atatoa ushahidi kwamba hakuna afaaye kuabudia ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu, wa anna Muhammadan, na muislam atashuhudia kwamba Muhammadi rasulullahi, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wadhalika fadhalika, kwenye sehemu hiyo qauluhu taala, ndipo panapo tamko, ndipo panapo uthibitisho wa tamko la Mwenyezi Mungu pale aliposema yuthabbitu Allahu, Mwenyezi Mungu atauthibitisha kupata jawabu zilizokuwa sahihi, alladhina amanu, wale tu walioamini, bilqauli thabiti, kupata maneno yaliyo sawa, kupata jawabu zilizo sahihi wakati wanaulizwa kaburini. Fil hayati dunya, kuanzia maisha duniani, wa fil akhira, na hata huko akhira maisha ya barzakhi. Basi Mwenyezi Mungu pia vile vile anawapa kauli thabit wakati wanaulizwa na malaika. Shetani hana nafasi hapo, hawezi kumrubuni mtu wakati Mwenyezi Mungu ashamthibitisha moyo wake. Hana ujanja wa kuweza kumrubuni Muislamu akaweza kumpoteza, akampeleka kwenye Uyahudi, akampeleka kwenye Unasara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemthibitisha kupata jawabu za sawa, anamtia nguvu kwa hakika. Wasualu amun, nasala kwa hakika ni limeenea, lijamii almukallafina, kwa watu wote ambao wamelazimikiwa na sheria ya Kiislamu, wamefikiwa na umri wa kubaligh, washakuwa na akili zao. Kwa kila ambaye ana akili timamu, masala haya lazima atamkuta huko kaburini. Min almu'minina, kuanzia umini wenyewe, walkafirina, na hata makafiri na wao wasiona kwamba wao wako upande mwingine. Sasa masala hayo hawataulizwa, hapana, na wao pia vile vile watashtakiwa kwenye makaburi yao. Walmunafiqina, na hata wale ambao waloingia kwenye Uislamu kimtego, waloingia kwenye Uislamu kwa ujanja, wasomkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, walomdanganya kwenye imani zao, kwa jina huitwa wanafiki. Illa al-anbiya, labda mitume, fahum fa'anhum nusalu, wao mitume kutokana na wao sisi ndo taulizwa. Washuhadai, na labda mashahidi vile vile, lihadithi, kwa hadithi ambayo mtume aliposema kafa bibariqati suyufi, inatosha kabisa kwa kule kuwaka waka kwa zile panga, ala ruusihim, juu ya vichwa vyao mashahidi, fitnatun, kuwa peke yake ni mtihani ambao unatosha kabisa, mbali ya masala ambayo watakabiliana nao, zile panga tu, unaiona panga inawaka moto kabisa, na unatakiwa uende pale Pambane. Wengi kwa hakika wanakuwa wanakimbia katika wanafiki, walikuwa kabisa wengi hawawezi wakaingia kwenye mapambano kwa sababu itikadi yao, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, hakutuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake illa ghurura, isipokuwa ni udanganyifu. Inakuwaje mtu kwenda kutoa roho yake pale, panga inawaka bana? Walikuwa yatakhallafuna, wanakwenda kinyume kabisa na vita. Wengine wanajitia sababu, wanajitia maradhi, mimi nilikuwa na hivi na hivi. Haendi kabisa mtu kwenye mapambano. Basi kwa hakika jambo hili la kuwaka panga inatosha kabisa kuwa ni mtihani kwao. Kwa hivyo wao kwa mujibu wa maneno hayo hawatokumbana na masala huko kaburini. Sisi ndiyo tutakaoulizwa kuhusiana na hao mitume. Fa'anhum nusalu, kuhusiana na hao mitume basi Mwenyezi Mungu atatuuliza kaifa ajabtum, vipi muliwaitikia mitume wangu? Alikuja Muhammad kwenu, mlimuitikiaje? Alikuja Nuh kwenu, vipi mlimkubali? Yauma yajma'u Allahu rusula, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya mitume wote kabisa, kuanzia Adam mpaka Nabii Muhammad atawakusanya. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu awaulize, madha ujibtum, nambieni mitume wangu mulijibiwa nini na wafuasi wenu? We Muhammad ulijibiwa nini na wafuasi wako? Na wewe Isa ulijibiwa nini? Na wewe Ibrahim nini ulichojibiwa na wafuasi wako? Qalu, mitume watasema la ilma lana, sisi Mwenyezi Mungu Mola wetu hatuna ujuzi wa hiyo. Jawabu yake kwa hakika itakuwa ni ngumu mno, kwa sababu sisi tuliondoka. Innaka anta allamul ghuyub, we Mwenyezi Mungu peke yako ndo mjuzi wa siri, unajua kilichotokea huko nyuma, baada ya nini, baada ya sisi kufa, waliobakia kilichotokea sisi tulikuwa hatutambui kabisa mambo ya siri, unayejua ni wewe kabisa. Kama jawabu utakuwa unaijua wewe Mwenyezi Mungu mwenyewe, sisi hatuna habari na mambo hayo, hatujui. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, tabi'i al-Hasan al-Basri amesema, innama qalu dhalika, mitume walisema hivyo kwamba sisi hatujui, min hauli dhalika al-yawmi, kutokana na vitisho vitakavyokuweko siku hiyo. Wanajiepusha kabisa, wanaruka kabisa. Hainuki mtu akasema kwamba mimi wafuasi wangu walifanya kadha wa kadha, hapana kabisa, anaogopa mtu. Na Mujahid na yeye pia vile vile akasema fayafzaun, wao watafadhaika kutokana na suala ambalo limepigwa na Mwenyezi Mungu. Fayaqulun, hapo upesi watajibu la ilma lana, Mwenyezi Mungu sisi hatujui kabisa walichokifanya baada ya kuondoka sisi, utambuzi unao wewe mwenyewe kabisa. Tayib, wadalilu ala an-naimi wal-adhabi, na dalili inayojulisha kwamba kaburini kuna neema zake na kaburini kuna adhabu zake. Ma tawatara mimma tawatara, ni katika zile ambazo zimekuja mutawatir. Wa ajmaa as-salafu alayhi, na hata watu wema waliotangulia wakakubaliana juu ya hilo. Wa min dhalika, na miongoni mwa hizo hadithi zinazojulisha kwamba kwenye kaburi mtu anaadhibiwa au kwenye kaburi mtu anakula raha, anakula neema. Hadithu al-Barra'i at-tawil, ni hadithi ya Barra ambayo ni ndefu sana. Wa huwa hadithu mashhurun, na ni hadithi ambayo ni maarufu, fil mauti wal qabri, inayozungumzia mauti, kifo, wal qabri, na inayozungumzia kaburi. Waqad ankara adhab al qabri, na kwa hakika wamelipinga jambo la adhabu, kutesa mtu kaburini. Wa naimihi, na wamepinga kabisa kwamba mtu kaburini anapata neema. Baadhi almubtadi'ati, baadhi ya watu ambao wenye kumzushia mtume uongo, wenye kuzusha mambo katika dini, wakasema kwamba ndo dini, wakafanya kuwa ni dini, basi wao wakapinga jambo hilo haliko kabisa.
Walmulahidatu, na hata wale wenye kupinga katakata. Wa qawluhum batilun, na kauli yao ni batil, haiko sawa kabisa. Limukhalafati, kwa sababu ya kwenda kinyume kwake kauli hiyo, bilkitabi wassunnati, kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo wa Mtume, wa ijma'i salafi, na makubaliano ya masahaba na matabi'in. Wa li anna ahwal al-akhirati, na kwa nini kauli yao iambiwe ni batil? Naam, inaambiwa kauli yao ni batil kwa sababu kwanza inakwenda kinyume na kitabu cha Mwenyezi Mungu, inakwenda kinyume kabisa na mwenendo wa Mtume, inakwenda kinyume hata na mwenendo wa masahaba. Wali anna ahwal al-akhirati, na kauli yao ni batil kwa sababu hali za huko akhira la tuqasu ala dunya, haziwezi zikapimwa kabisa na hali za duniani. Wa hiya min ilmi al-ghaibi, na hizo hali za kiakhira ni katika elimu ambazo za siri kabisa, alladhi, siri ambayo la nudrikuhu fi hadhihi alhayati, sisi hatuwezi tukaidiriki kwamba tukaifikiria iko namna kadhaa katika maisha haya. Kama waradat bidhalika aladillatu, kama zilivyokuja kuzungumzia hilo dalili mbalimbali. Na ndo maana haifai hata mtu kumuita kwamba yule ni marhum, haifai kabisa, kwa sababu ahwali al-akhirati la tuqasu, hali za akhira hazipimi kabisa na hali za duniani, kwa sababu ile ni katika mambo ya siri kabisa ambaye anajua ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hadha i'tiqadu Shafi'i, hii ndio itikadi ya Imam Shafi wa Maliki, na Imam Maliki naye wamekwenda katika itikadi hiyo, wa Abi Hanifa, na hata Abi Hanifa na yeye, thumma Ahmada yunqalu, ikisha Imam Ahmad naye vile vile ndo inanukuliwa kama walivyosema wao na kama walivyokwenda wao. Fa in ittaba'ta sabilahum famuwaffaqun, ikiwa utafuata njia yao basi wewe ni mwenye kuelekezwa kwenye njia iliyo nzuri. Wa in ibtada'ta, na kama utazusha, fama alayka muawwalun, huna mtetezi ambaye atakutetea siku ya Kiyama. Almufranatu itiqadu, maana yake ma kanu alayhi min alaqidati, hayo yaliyozungumza ni katika yale ambayo wao walikuwa nayo katika itikadi as-sahihati, itikadi zilizo sahihi, as-salafiyati, itikadi za watu wema walioitambua dini sawa sawa. Ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris al-Matlabi, huwa ni Muhammad ibn Idris. Malik manake ibn Anas al-Asbahi al-Madani. Abu Hanifa an-Nu'man bin Thabit al-Kufi. Ahmad huyo ibn Hanbali ash-Shaybani. Sabilahum maana yake tariqahum, sabiluhum maana yake ni tariquhum, njia yao, alwadihatu iliyo wazi, wal maana, na maana kiujumla katika neno hilo, ittabi'ta ma hum alayhi, umefuata yale ambayo wao wanayo, min alaqidati, kutokana na itikadi iliyo sahihi, as-sahihati, isiyokuwa na doa. Muwaffaqun, neno muwaffaqun bitawfiqi llahi ta'ala lak, kwa kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu, kwa kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu wewe. Watawfiqu, na tawfiq maana yake an yu'ina Allahu ta'ala al-abda, ni kule kumsaidia Mwenyezi Mungu mja, ala fi'li ta'ati, juu ya kutenda mambo ya taa, i'anatan khassa, usaidiaji maalum. Mwenyezi Mungu anamsaidia mja usaidiaji maalum. Wakati mwingine unaweza kabisa ukashangaa inaposoma adhana tu unashtuka, unajiuliza inakuwaje kila inaposoma adhana mtu anainuka. Kumbe kuna nguvu maalum ambazo wewe zinakuamsha, sio jambo la kawaida. Na ndio maana shetani anakuwa hakubali, anakuzidisha usingizi tu, lakini inapokuja taufiki ya Mwenyezi Mungu kukusaidia, hakuwezi kabisa. Shetani anakaa upande kabisa.
Basi kuna nguvu maalum ambayo hiyo haionekaniki kabisa na macho ya wanadamu, anayo mwenyewe Mwenyezi Mungu mtukufu. Anawachunga chunga waja wake, wanaingia misikitini, wanaingia madarasani. Kuna nguvu maalum ambayo wewe huioni. Tayib, an yu'ina Allahu al-'abda ta'ala al-'abda, ni kumsaidia Mwenyezi Mungu mja ala fi'li ta'ati, juu ya kufanya taa, i'anatan khasa, usaidiaji maalum ambao haujulikani kabisa na kiumbe. Ibtada'ta albid'atu, bid'a maana yake at-ta'abbudu, ni kuabudu, kufanya ibada mtu, bima lam yushra, kwa vitu ambavyo havikuwekewa sheria, kufanya ibada kwa mifumo ambayo na kwa misingi ambayo haijaelezwa kwenye Qur'an al-Karim, haijaelezwa kwenye mwenendo wa Mtume, hata masahaba pia hawajaueleza mwenendo huo, yeye akaufanya, akaufuata, akaigiza kwamba ndo dini. Wa sharruha, na shari yake, bid'aul i'tiqadi, shari ya bid'a na ile bid'a ya kuitakidi mtu kwenye moyo wake. Tayib, muawwalun manake mu'tamadun wa muttakilu, ni mwenye kutegemewa na mwenye kuegemewa. Wal muradu, na makusudio, la yubali bihi, la yubala bihi, hatojaliwa mtu huyo, akiangamia basi hakuna wa kumjali, hakuna wa kumsaidia. Ashrahu baada bayani hadhihi alaqidati, baada ya kubainisha itikadi hii, nasabuha ila al-a'immati al-kibar al-kubar, kuiegemeza kwa wanachuoni walio kubwa, biannahum kanu alaiha, kwamba wao walikuwa juu ya itikadi hiyo. Akhadhu amman qablahum, wao si kwamba walikaa kitako wakabuni, hapana, walisoma kwa waliopita kabla yao. Wahakadha, na hivi ndivyo inakukwenda, hata sahabata, mpaka kwa upande wa masahaba, alladhina talaqawha, ambao wao wamechukua itikadi hiyo, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume, rehma za Allah zimwendee na amani. Pia walikaa kitako, wakasoma, wakajua itikadi sahihi ni ipi, wao wakafuata, wakapita mule mule ambamo walipita mtume wao na matabiini, wakapita mule mule ambamo wanasomeshwa na walimu wao masahaba na tabi'in nao vile vile, mpaka hivi leo ndio tunaona vitabu vyao ambavyo wametunga wanachuoni. Waliopo sasa, waliopita zamani, walikuwa na kwenda kama walivyosomeshwa na walimu wao, walivyokwenda walimu wao. Tayib, qawluhu fa in ittaba'ta sabilahum, manake fi fahmi alkitabi was sunnati, iwapo utafuata njia yao katika kukifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu, katika kukifahamu mwenendo wa mtume, wali'tiqadi, na katika kufahamu itikadi yao, lazima uende kwa ufahamu walivyofahamu wao katika kukifahamu kitabu na mwenendo wa mtume na hata itikadi vile vile, uende sambamba nao. Famuwaffaqun, maana yake muwafiqun lilhaqi, unawafikishwa kwenye haki. Muanun alayhi min Allah ta'ala, unasaidiwa msada ambao unatoka kwa Allahu aliyetukuka. Qauluhu, tamko lake aliposema wa inibtada'ta, maana yake hapa yuhadhiru, anatahadharisha min ibtida'i, kutokana na kuzusha, wal bid'i, anatahadharisha kuzusha na pia hata uzushi wenyewe. Fa innaha, kwa sababu kuzusha na uzushi wenyewe, mukhalifatun lilkitabi, Unakwenda kinyume kabisa na kitabu cha Mwenyezi Mungu wa sunnati, na bid'a kawaida yake ni kuvunjilia mbali mwenendo wa mtume usiwepo, wa salafil ummati, na hata mwenendo silsila ya watu wema masahaba waliopita. Basi kwa hakika bid'a inakuwa inakata kabisa uhusiano ule usiwepo. Qala ta'ala, Allah kasema, wala tattabi'u subula, wala msifuate vijia ambavyo vinazushwa na binadamu, fatafarraqa bikum, vikakutanganisheni vijia hivyo, an sabilihi, mukaachana na njia yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na mtume kasema, kullu bid'atin, kila kile kitu kipya kinachochomekwa kwenye dini, hajakieleza mtume, hajakifanya kabisa, wakati wake ambapo yupo halijafanywa, halafu akaridhia, dalalatun, jambo hilo hujulikana kwamba ni upotevu. Wal bid'u wa ahluha, na bid'a na watu wake, ismun ni jina, summun ni sumu, yankhiru jasada al-ummati, inaovuruga na kuua mwili wa umma huu. Wayasaa, na sumu hiyo inakuwa inatembea fi darmi lhaqi, katika kuiporomosha haki, wa nasrati lbatili, na kuinusuru na kuitia nguvu batil. Sumu ya bid'a inakuwa inaivunja kabisa kiwiliwili cha umma huu, na pia vile vile inapenya sumu hiyo kwenye mishipa ya hicho kiwiliwili katika kuivunja haki isiendelee mbele na kuinusuru batil iwe juu. A'adhana Allahu min albid'i, atulinde Mwenyezi Mungu sisi kutokana na uzushi wa ahliha, na hata watu wa uzushi huo, basi Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Wa sallallahu wasallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Na alhamdulillah kitabu kimekwisha maliza. Naam. Tufikieni hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.